Leo tupo kwenye video ya msanii Kusah pamoja na Godi. Video yetu iliendelea na hiyo ni gimbo na kamera. Basi msanii alisalimia watu, hapo ni Pugu na video ilianza. Msanii aliandaliwa nguo na alivaa nguo pamoja na kujipiga marashi mawili matatu ili aonekane nadhifu kidogo. Basi msanii alipandisha bodaboda, akajifanya dereva kidogo anivunje, lakini nilimwamini kidogo. Basi video yetu ilitembea mpaka jangwani kama wana wa Israeli vile. Tulikaa jangwani, jua lilikuwa kali sana, lakini tulivumilia. Msanii tulimpeleka mbali kidogo kwa sababu tulikuwa tunataka kupiga shuti za droni, na huyo ni Badesti, pembeni yake ni mimi. Basi tulitembea tena kama wana Israeli, tukafika hapo tukaanza kushuti shoti za kamera sasa. Baada ya kumaliza za droni, nikapiga shoti mbili tatu, na huyo ni mimi, huyo mwenye minywele ni mimi mwenyewe. Nikampiga taiti msanii ili aonekane nsamboi auze sura mbele ya kioo cha jamii. Na hao wengine ni timu yangu wakiwa wamekaa kwenye jua kali, kila mtu siku hiyo alilalamika. Basi video yetu iliendelea, tukaita watoto, ikafika shoti yao sasa. Lakini cha kushangaza ilikuja gari ikitembea umbali mrefu na hatukujua nani ni dereva. Watu walivyomuona Chode, watu wote walishangaa, maana hajawahi kuendesha gari. Alipiga breki kama amechanganyikiwa. Tuliwaona watoto, kuna jamaa mmoja anaitwa Bigi, tulianza kumchezea. Alitaka vita na mimi lakini alishindwa.